Sababu sijawahi kuchezea timu yote ndogo ya ligi kuu zaidi ya timu kubwa Simba Sports. Kwa hiyo nilivyoambiwa kama naenda kwa mkopo, kile kitu kiliniumiza kwanza, lakini nilivyoona kwamba kwa sababu mimi bado ni mtoto mdogo, kwa hiyo nina uwezo wa kucheza kwa muda mrefu hapo mbele. Kwa hiyo nikasema ngoja niende nikaonyeshe kitu ambacho ninacho ili watu wajue kwamba bado nina uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo nikaenda kule kwenye timu, kweli kufika kule nikakaribishwa vizuri tu na nikapata nafasi ya kucheza, na kweli nikaonyesha kile kitu ambacho nilikuwa nacho na nikaisaidia sana Namungo mpaka wenyewe wakanirejesha hapa Simba Sports. Kwa Fadlu bwana namzungumzia kama ni baba, kama ni mzazi, ni mlezi, kwa sababu yeye ndo anihitaji tena nirejee hapa Sports Club, na yeye ana matumaini makubwa sana na mimi na ananiamini sana. Kwa hiyo kaniambia vitu vingi sana kuhusu msimu huu natakiwa nivitekeleze. Ukija kwenye timu kama hizi mwanzo mwanzo unakuwa na pressure. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kucheza au unapoondoka ukienda na sehemu nyingine kupata nafasi ya kucheza, ile hali inakuwa naondoka. Hata ukirejea unaona kawaida tu. Na chingine kwamba mabadiliko ambayo yalobadilika ni kujiamini zaidi. Kwa sababu tunaona wachezaji wa kigeni wakija hapa wanakaa sana midomoni mwa watu, si wazawa tupo tu. Kwa hiyo kikubwa si ni kupambana, ila si tuzungumzie kama wanavyozungumzia wao. Mbona inawezekana tu, kila kitu juhudi, juhudi ndio inahitajika.